Leo Machi 8 mwaka 2021 ni siku ya wanawake duniani, siku ambayo huadhimishwa ama kusherekewa kila mwaka inapofika Machi 8, ambapo kila mtu amekuwa na mtindo wa kusherehekea ama kuadhimisha siku hiyo kwa njia mbalimbali. Lakini kwa hospitali ya rufaa Mwananyamala yenyewe imepokea vifaa tiba vyenye thamani ya shilingi milioni 8, ambapo kwenye vifaa hivyo yapo mashuka na mipira ya kujifungulia kwa wanawake.
Nkungu Daniel, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala. Tunao ugeni wamekuja hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mwananyamala leo kwa ajili ya kusherekea au kuadhimisha siku ya wanawake duniani, wakitoa msaada wa mashuka pamoja na mipira ya kuzalishia tunaita surgical glove. Kwa hiyo mimi pamoja na watumishi wenzangu wachache ambao tunawakilisha mahali hapa tunawakaribisha na tunawashukuru sana, kwanza kwa moyo wenu kwa kuichagua Mwananyamala, lakini pili hamjatuletea tu vitu mnavyotaka kuleta, mmetuletea vitu tunavyovihitaji, kwa sababu ya kwamba mlikuja ofisini kwetu kazungumza na sisi mkauliza kuna mahitajio ya namna gani, na sisi tukasema kwamba kuna uhitaji wa shuka na kuna uhitaji wa mipira ya kuzalishia tunaita surgical gloves ya kuzalishia kufanyia upasuaji. Hizi ni tunaita consumables, material ambayo inatumika na inaisha. Kwa mfano mashuka ya hospitali lifespan yake ni miezi 6. Kwa hiyo kama hayo ukiyaleta hapa ukija baada ya miezi 6 hutayakuta, kwa sababu tutakuwa tumeyafua na madawa yanaisha kila wakati. Lakini pia kuna mipira ya kuzalishia kila mama anayejifungua au kila procedure, sijui nasemaje kwa Kiswahili, ambayo inafanyika hapa lazima iwe sterile, lazima iwe katika mazingira ya usafi. Na vifaa tunavyovitumia ni mipira ambayo imethibitishwa kwamba haina wadudu wa namna yote, kwa maana bakteria au virusi. Na kwa sababu hiyo tunapofanya upasuaji au tunapozalisha wajawazito au tunapofanya upasuaji huo ni mkubwa au ni mdogo, lazima tuhitaji mipira ambayo ni sterile gloves. Ziko gloves aina nyingine tunaita examination gloves, lakini tulikuwa tuna uhitaji mkubwa wa sterile glove, na NSSF wamekuja wakaingia kwenye huo uhitaji wakajibu haja yetu. Hiyo hospitali inazalisha wanawake kuanzia 1000 kwenda mbele kila mwezi, na ni hospitali ambayo inategemewa si Kinondoni tu na Ubungo, bali inategemewa Dar es Salaam nzima. Ukiuliza vizuri kule Udini utakuta mama wengine wametoka Mbagala, wengine wametoka Kigamboni, ni kwa sababu wanaamini na wanaipenda hospitali ya Mwananyamala na wanakuja kupokea huduma hapa. Kwa hiyo tunawakaribisha na tunawashukuru sana.
Elekea kwenye kuadhimisha siku ya wanawake. Tunatambua mchango mkubwa sana wa mwanamke katika jamii. Ungana na serikali yetu ya awamu ya 5 ambapo imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya afya kwa kuboresha maeneo mbalimbali. Kwa hiyo leo kupitia sisi wafanyakazi wanawake ambao tunaungana na wanawake wote wako katika ofisi mbalimbali za mikoa ya Tanzania bara, tukaona leo ni vema tuje kutoa msaada huu wa vifaa tiba. Msaada huu una thamani ya shilingi za Kitanzania milioni 8,700,000.